Kilio cha coach Fadlu ambacho alikuwa akikililia, na mara ya mwisho ukiangalia juzi tena alijaribu kukisisitiza wakati kikosi kinatoa Zanzibar, akasema kwamba bado anajaribu kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia wachezaji safu ya mbele. Kama mpira amesema wanacheza, kama kumiliki mpira wanamiliki, ila kuitafuta nafasi ya idadi za magoli ambazo walikuwa wanapoteza. Sasa katika mchezo waliocheza na Mbeya City alisema kwamba licha ya kushinda lakini bado yeye anaumia kuona nafasi wanazozipoteza. Huu ni mchezo wa muhimu. Sasa pengine labda unaweza kuungana naye kwa hii kauli kama bado kuna nafasi wachezaji wanashindwa kufanya kile anachokitaka yeye.
Ni kweli hilo, naungana na mwalimu wangu kocha Fadlu Davids kwamba Simba Sports Club msimu huu imekuwa na shida. Japokuwa tunapata matokeo, tunashinda, lakini tunaona Simba Sports Club ni moja ya timu ambazo inapoteza nafasi nyingi sana kutokana na aina ya mastriker walionao. Lakini kwangu mimi kwa sasa hivi kocha Fadlu itoshe basi tuseme kwamba yani ifike stage tuseme inatosha. Yeye kama mwalimu abaki kwenye uwanja wa mazoezi, afanye kazi na wachezaji wake, awe na machaguo sahihi ya nani anaenda kuanza naye kwenye mechi husika na mechi ya, yani mahitaji ya mechi husika, kama nitaanza na huyu basi iwe afanye kama alivyofanya kwa Al Masry. Watu wengi walijua ataenda na Ateba, akaenda na Steven Desse Mukwala, lakini tuliona alichokifanya Mukwala kwenye ile mechi. Alifunga goli zuri la kulevel scoreboard, tukawa wote tunakuja aggregate ni 2-2, akaja kufunga penalti moja yenye utulivu kuliko penalti zote za siku zile. Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo. Maamuzi na ugomvi tutauamua baada ya msimu kuisha. Tutaangalia tuingie sokoni tumsajili nani ambaye atakuja kukidhi mahitaji yetu sisi kama Simba Sports Club katika Champions League. Lakini kwa sasa mwalimu yeye kama mwalimu anatakiwa azungumze na kuwaambia kwamba Simba ni timu ya aina gani, waache mapepe akiwa eneo husika, na angalie kama mwalimu kwamba anaenda kwenye mechi na Stellenbosch, striker yupi kati ya Ateba na Steven Desse Mukwala, nani anaweza akaanza naye akampa matokeo ambayo anayahitaji, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anaishi nao muda mwingi, anafanya nao mazoezi, kwa hiyo yeye anaona. Na kama nilivyokuambia kwamba kocha Fadlu Davids ni kocha anayewajua vizuri Stellenbosch. Kwa maana hiyo basi yeye anajua kati ya Ateba na Mukwala aanze na nani kutokana na mahitaji ya mechi ya kesho.
Kwa mechi ya kesho naiona ikimalizikia kabisa New Amani, maana wengi tumeshasema kwa Mkapa hatoki mtu. Je, falsafa itakuwa ni hiyo hiyo tu?
Kwangu mimi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashinda. Allah atuamshe salama, wachezaji wawe fiti kuanzia kesho, wakiamka salama, wakifa mbili biashara imeisha Sheikh. Mimi siombi hata ziwe tatu sijui nne, mbili tu zimeisha. Hii Simba Sports sio ile kaka. Simba Sports hii ni balaa tupu. Simba Sports hii inapata matokeo mahali popote na inategemea inacheza na nani, inategemea haitegemei inacheza na nani, inapata matokeo kokote ninapokuambia. Kwa hata tukishinda sisi goli mbili Sheikh, uwezo wa kwenda finali tunao.
Wataweza kuhimili upepo wa kule South ukiweza kuangalia, maana kuna Simba kuna wakati unaona kama vile pumzi ya moto ile iliyokuwepo enzi hizo nataka kukata hivi.
Hakuna shehe, unajua kwenye football sasa katika dakika 90 kuna zile dakika, kwenye dakika 90 kuna segment huwa zinakatwa na mwalimu huwa anazikata zile kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi kwamba dakika 20 hizi tutacheza kwa tempa hii, dakika 20 hizi tutacheza kwa, umeelewa vizuri. Lakini walimu huwa wanazikata katika hatua tatu. First half dakika 45 za kwanza mwalimu ndo anakuwa na malengo yake kutokana na mpinzani anayeenda kucheza naye, unaelewa vizuri. Kwa mfano kesho Simba Sports Club tunaanzia nyumbani. Mimi sina imani tutaanza kwa mapepe mengi kwa sababu hii mechi ya nusu finali ni mechi ya mtoano, knockout stage, ukifungwa umeenda nje. Simba watamwangalia mpinzani ndani ya dakika 5 atakuwa ameshapata majibu, mpinzani kaja na mazingira gani, kaja kwa ajili ya kucheza mpira kama yuko nyumbani kwake, kaja kwa ajili ya kudefense. Kwa hiyo sisi tunajua tunaendelea kwa staili gani. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 za kwanza tukawa tumeshaona nini cha kufanya. Ikishindikana kupata goli dakika 15 za kwanza, tunaenda kwenye segment ya pili dakika 15 za pili ambazo zinaigawanya na kwa dakika 30. Tunamalizia dakika 15 za mwisho. Kwa hiyo vitu kama hivyo zinafanyika kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu anawaambia kabisa wachezaji, kipindi cha dakika 15 za kwanza tutacheza kwa staili hii, 15 za pili tutacheza kwa staili hii, 13 za 15 za mwisho kuelekea mapumziko tutacheza kwa staili hii. Na hata kipindi cha pili huwa ni hivyo hivyo. Hakuna timu ikacheza mpira tu basi utakuwa shehe unacheza na timu gani na gani? Yaani wewe ucheze tu ucheze, yani wao hawaji. Timu imefika nusu finali Stellenbosch inashika nafasi ya 3 South Africa. Yaani ifike stage wao wakisema na sisi tunakuja kwa mtu waulize maswali magumu Simba Sports Club, basi iwe hadithi kwa watu kwamba Simba inapelekewa moto, wamekata pumzi. Hiyo inakuwa sio kweli. Umeelewa vizuri shehe wangu? Ni vitu kama hivyo hapo. Cha msingi Simba Sports Club ni kutumia nafasi tu. Tukisema ni Simba ikiwa wameamka vizuri wale kina Ateba na Mukwala wakatumia nafasi. Shehe, nazungumza habari nyingine kesho.
Sawa.